Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahibati fillah, ikiwa tumeanza sehemu ya pili ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo tunakusudia sehemu ya maisha yake alipokuwa akiishi katika mji mtukufu wa Madina. Jana tuliweza kuangazia sababu gani sisi twasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tukaeleza namna alivyopokewa katika mji wa Madina. Tulikwamia pindi alipokuwa juu ya ngamia, na yule ngamia akawa ni mwenye kupiga kambi katika shamba au katika boma ya mmoja katika masahabi katika Al-Ansar, na tukakwamia katika nukta hiyo. Tukirudi nyuma kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina alikuwa ni mwenye kupokewa na watu wakiwa barabarani, wengine wakiwa juu ya majumba wakimshangilia, wote wakiwa na furaha. Na tusisahau maneno ya Anas radhiyallahu anhu, asema Anas radhiyallahu anhu, lamma kana al-yawm alladhi dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fihi al-Madina adaa minha kullu shay. Siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu alileta nuru na kila kitu kulikuwa na mwangaza. Ahibati fillah, turudi nyuma kidogo pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina na akawa ni mwenye kupokewa na watu, na kila mmoja akimwambia halumma ya Rasulallahi ila aladadi waluddati walmanaa, njoo kwangu ya Rasulallah, njoo kwa familia yangu, njoo katika boma yangu, tutakulinda, tuko tayari kujitolea kwa hali na mali na silaha na kwa nafsi zetu, tuko tayari kujitolea kwa kila hali, njoo kwangu uwe ni mgeni wetu. Sasa kila mmoja akikimbilia, akivuta kamba ambayo alikuwa amefungwa katika mdomo wa yule ngamia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya yule ngamia na nyuma yake Abubakar radhiallahu anhu yuko nyuma yake. Sasa kila mmoja anapomvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudia maneno haya akisema, khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni na achilieni hiyo kamba yake. Huyu ngamia ameamrishwa na ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumuone atakuwa ni mwenye kupiga kambi wapi na kuchagua boma gani. Akaenda yule ngamia sehemu ya kwanza alipopiga kambi ni sehemu ambayo ilikuwa ni kama shamba ya miti ya mitende, na walikuwa wakiweka tende wakizikausha, kwa sababu mtu anapovuna zile tende ili iweze kudumu kwa muda mrefu, walikuwa wakikausha kwa muda mrefu. Maashara almuslimin, ikiwa hali ni hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuipokea hiyo hadia, akawa ni mwenye kukaa katika hiyo shamba, na yule ngamia alipotulia katika hiyo sehemu, ikawa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua hiyo sehemu. Sasa masahaba, hiyo sehemu, hiyo shamba au hiyo area aliyopiga kambi yule ngamia, akawa ni mwenye kukaa chini, akaenda. Kisha yule Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushuka, akainuka yule ngamia akaenda akazunguka, kisha akarudi nyuma, akaja akarudi akakaa pale pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hii sehemu ni ya nani? Akaambia, hii sehemu ni ya vijana wawili, Sahal na Suhail. Sahal na Suhail ilikuwa ni ardhi yao, na wao ilikuwa ni mayatima, na hiyo ni ardhi walioachiwa na baba yao. Na Sahal na Suhail walikuwa chini ya ulinzi au chini ya malezi ya Asad ibn Zurara radhiyallahu anhu wa ardhah. Ikiwa hali ni hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka hapa iwe ndo msikiti. Kitu cha kwanza Mtume ameingia Madina, amechagua ni sehemu gani atajenga msikiti, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kusongea mbele zaidi patakapopatikana msikiti ya Mwenyezi Mungu, sehemu ya da'wa inapoenea. Ahibati fillah, Wale mayatima wakasema, sisi tuko tayari kujitoa hii bure. Mtume akakataa. Asad ibn Zurara akasema mimi nitatoa hii na nitalipa thamani yake. Mtume akakataa, asema siwezi kukubali ardhi ya mayatima illa bithaman, illa kwa thamani. Sahabi mmoja akatoa hiyo pesa. Na jana nikawauliza, nendeni mkafanya homework mjue ni sahaba gani ambaye aliyenunua ardhi ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama kuna mtu amekuja na jawabu. Wewe uko safu ya kwanza, wacha nitafute wale ambao sio kila siku. Naam, Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ametajwa hapa katika hii kisa, yupo, lakini si yeye aliyetoa pesa. Nani aliyetoa pesa ya msikiti pale? Sitakurudi kwako. Nani akumbuka nani aliyetoa thamani ya pesa? Tayib. Ulikuwa fikiri ni Abu Ayyub. Abu Ayyub al-Ansari. Si Abu Ayyub al-Ansari aliyenunua ardhi ya msikiti. Aliyetoa thamani ya ardhi ya hiyo msikiti si mwingine ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Mkumbuka katika mwanzo wa Hijra, Abu Bakar radhiyallahu anhu alibeba pesa zake zote, hakubakisha kitu. Yeye ndo akatoa peni 10 za dhahabu, akatoa moja baada ya nyingine. Kila sahabi asema nitatoa, nitatoa. Mtume akasema Abu Bakar atoe, na ikasemekana baadaye Mtume alimlipa akaambia hii msikiti ni yangu, ndipo ikaitwa Masjidi Rasulillah. Nafikiri tunaelewana. Lakini sawan kama alimlipa ama hakumlipa, alhasil msikiti ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo yeye akanunua hiyo ardhi na akajenga. Maashara almuslimin, alipochagua hiyo sehemu sasa, baada kuhakikisha ni sehemu gani ambapo watu watakuwa wakiswali na kutekeleza ibada zao, sasa ikawa ni atashukia wapi, atakuwa ni mwenye kushukia sehemu gani? Kule kushukia nyumba gani atashukia? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda ashukie nyumba ya watu fulani, lakini hakuwa ni mwenye kusema wazi. Lakini Mwenyezi Mungu anajua yale ndani ya moyo wake, na Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi sudur, Mwenyezi Mungu ajua yale ndani ya roho zetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda ashukie kwa nyumba ya wajomba zake. Wajomba zake ni kina nani? Bani Najjar. Bani Najjar ni wajomba wa babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, tukirudi sira tulipoanza mwanzo tulimzungumzia Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib aliletwa kutoka Madina. Kwa nini? Kwa sababu mamake alikuwa ni Bani Najjar. Na twajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Hashim alimzaa mtoto huyu Shaiba, na huyu Shaiba akawa mamake ndo huyu Bani Najjar. Alipozeeka au mamake alimchukua akaenda naye Madina, kisha mamake akafa na wajomba zake wakamlea, na walipomlea baadaye Al-Muttalib akaenda akamchukua, na alipoingia katika Maka alikuwa katika hali ya uchafu na safari, wakafikiri ni mja wake, ni mfanyikazi wake, wakamwita Abdul Muttalib. Ndio maana babu yake Mtume aliitwa Abdul Muttalib, lakini jina lake si Abdul Muttalib. Sasa Abdul Muttalib mamake alikuwa ni kutoka Bani Najjar, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Bani Najjar ni wajomba za Abdul Muttalib. Sasa yeye alikuwa akisema anzilu ala Bani Najjar akhwali Abdul Muttalib ukrimuhum bidhalik, asema hii ni familia ya babu yangu, nitashukia hapo ili niwapatie heshima zao. Kwa sababu unapoenda katika mji na watu wengi wanakutaka, unatanguliza familia yako na watu ambao kuna unasaba na ukaraba baina yao, kwa sababu familia wana haki juu yako. Maashara almuslimin, lakini Mtume hakusema hivyo. Mtume alikuwa ameweka ndani ya moyo wake, lakini Allah alikuwa anajua. So ngamia alipotoka katika hiyo sehemu ya msikiti, akaenda akaenda mpaka akashukia katika boma ya Bani Najjar. Katika ngoma ya Bani Najjar, hiyo boma aliposhukia na kupiga kambi hapo, maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ayu buyutin ahlina aqrab, katika hii boma ya Bani Najjar na mahali huyu ngamia amesimama, ni nyumba gani ilikuwa karibu zaidi?
Qala Abu Ayyub, ana ya Nabii Allah. Abu Ayyub al-Ansari akasema ni nyumba yangu, kumaanisha wewe utakuwa ni mgeni wangu. Hadhihi dari wa hadha babi, hii ni nyumba yangu na huu ndo mlango wangu. Kwa hivyo usiende mbali, nyumba karibu uliokaribia, huu ngamia ameshukia ni kwangu, kwa hivyo usinikataze hiyo fursa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fantaliq fahiya lana maqila, twende utuwekee sehemu tutashukia nyumbani kwako. Masahaba wakaanza kubeba mizigo. Sasa kabila hiyo Bani Najjar wakaona khairi imewarudia wao. Sasa mmoja ambaye anajulikana kama Asad ibn Zurara, mmoja akachukua mzigo katika Bani Najjar akasema, ya Rasulullah, aina tahil? Alipochukua mzigo akataka mzigo ibakie nyumbani kwake na mtume ashukie kwingine ili yeye pia apate thawabu. Kisha akasema, ya Rasulullah, aina tahil, utashukia wapi mtume Mwenyezi Mungu? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a rahlihi, mtu yuko pamoja na mzigo wake, huwezi kuniweka mbali na mzigo wangu, niletee mzigo wangu. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika adabu ambayo tutapata pia, mtu anapokuwa ni mgeni wako, unapompatia chumba katika nyumba hiyo hiyo chumba uliyompatia usiweke mzigo chumba chingine, mwekee pale pale. Hiyo ndo darsa tunayopata katika sira ya hii pindi yule sahaba alipotaka thawabu asema, maadamu hukushukia kwangu, acha mzigo nikuwekee kwangu. Mtume akamwambia mtu na mzigo wake huwa pamoja. Akasema almar'u ma'a rahlihi. Asad ibn Zurara akaja akachukua yule ngamia na mizigo akawa ni mwenye kumwelekeza. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa nyuma ya ngamia, na yeye alishukia wapi? Kama tulivyosema katika darsa iliyopita, alikuwa ni mwenye kushukia katika nyumba ya Kharija ibn Zaid katika sehemu ya Madina. Mtume kufika katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari ikawa ndo mwisho amemaliza safari yake ya hijra. Safari yake ya hijra imeishia hapo. Sasa anaanza maisha mpya ya Madina. Huenda tukaulizana, hijra ya mtume inamaanisha nini na inaashiria mambo gani, na kuna mambo gani yanayopatikana na faida gani yalipatikana? Jambo la kwanza, faida kubwa iliyopatikana ni kwamba khasirat Quraish mawazini alquwa, Quraish walipata hasara na nguvu zao zilianza kwenda chini. Kando na hayo, wao walikuwa ni vizuizi katika da'wa ya Uislamu. Watu wa kwanza walikuwa wakipinga Uislamu na Uislamu usiende mbele walikuwa ni Quraish. Maadamu wale ambao walikuwa wakipinga Uislamu hawako tena, sasa Waislamu walikuwa wana hur, na Waislamu wakawa wana nguvu, na wale ambao walikuwa ni almustad'afin walkhaifin, wale walikuwa ni madhaifu kama watumwa kama Bilal na wengine, hawa sasa wakawa wana nguvu, wanaishi mahali wako na uhuria na wanafanya ibada yao bila kupata maudhia. Maashara almuslimin, hijra ikapelekea mji wa Madina kujulikana na cheo cha Madina. Madina ilikuwa haijulikani wala, na tutakuja tutaeleza, na Madina watu walikuwa wakikimbia. Madina ilikuwa ni mji wa maradhi. Kwa nini? Ilikuwa ni sehemu ambapo mvua inaponyesha ardhi iko flat. Sasa mvua pale, mbu wanakuja wanazaana na watu wanakuwa ni wagonjwa kila saa. Mpaka masahaba ridwanullahi alayhim waliofanya hijra, Abu Bakar akawa mgonjwa, Aisha akawa mgonjwa, Bilal akawa mgonjwa, mpaka wakatamani kurudi Makka, na hakuna mtu alikuwa yataka kwenda Madina. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, Madina ikapata cheo, na maradhi ilipozidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, ya Rab, tubarikie Madina hii, na maradhi hii iliyokuwa katika Madina itoe ipeleke Juhfa. Na Juhfa mpaka sasa watu hawawezi kuishi huko kwa sababu ya hiyo maradhi. Ni mji mdogo, si mkubwa kama Madina vile. Maashara almuslimin, Madina ikapata cheo na daraja kwa mtume kwenda huko kufanya hijra. Lakini kabla hapo Madina watu walikuwa wakikimbia. Ahabati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuishi Madina ikawa ni msingi wa dola ya Kiislamu kuanzishwa na serikali ya Waislamu. Na serikali ya Uislamu ilikuja na mfumo mpya. Mfumo uliokuja nao ni kwamba Wewe unaheshimika kwa imani yako, kwa takwa yako na kwa akhlaqi yako na ibada yako. Hatukuangalii kwa misingi ya kabila, hatukuangalii kwa misingi ya rangi, hatukuangalii kwa misingi ya pesa zako, hatukuingilii kwa misingi ya kabila lako, hatukuangalii kwa misingi ambazo watu wanakuwa ni wenye kuweka vipimo vya kidunia. Ilibadilisha msimamo huo, na serikali ya Kiislamu ikawa imesimama juu ya msingi ya tauhid na taqwa Allah wa husnul khuluq. Sasa Waarabu waliokuwa pale maisha yao ikaanza kubadilika na athari ile nzuri ikaanza kupatikana katika sehemu hiyo. Waarabu ambao walikuwa wakiuana, vita ikiendelea kwa muda miaka 100 kwa sababu ya ngamia moja. Atakuja mtu kutoka kabila fulani, ataona ngamia ataiba, wale watakuja watapigana, watataka ngamia, watapokonya ngamia, hawa hawataridhia, wataenda. Sasa inaendelea hivyo kwa muda miaka 50, miaka 20, miaka 100. Waarabu walikuwa wakiishi hivyo kwa sababu ya ngamia moja, vita haviishi. Watu wanajua baada ya miaka 30, 40 twende tukapigana na ile kabila. Kwa nini? Wao waliiba ngamia yetu moja. Sasa hii maisha ya uduni na maisha ya udhalilifu na unyonge na maisha ya jahl na ujinga ikawa sasa imepotea kwa Waarabu. Ustaarabu na heshima na kuwa ni wenye kuendeleza maisha yao kwa kibusara ikawa imeanza kuingia kwa sababu Mtume alikuwa yuko Madina. Maashara almuslimin, wakawa ni wenye kukusanyika pamoja, na aliyowakusanya pamoja watu kabila tofauti, rangi tofauti, wengine lugha tofauti. Una Salman al-Farisi pale, una Bilal al-Habashi pale, una Abdurrahman ibn Auf al-Qurashi pale, una Suhaib ar-Rumi pale, wote lakini safu wanasimama nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa imeleta taswira mpya, ikawa imebadilisha misingi ya watu kuheshimiana. Heshima si kuheshimu kwa sababu una pesa, si kuheshimu kwa sababu ya rangi yako, si kuheshimu kwa sababu una kabila moja, bali yaweza kwa mtu ni rangi yangu, ni mtu anazungumza lugha yangu, ni mtu ana pesa, ni mtu kabila moja na mimi, ni familia yangu, lakini simpendi kama ninavyompenda huyu, kwa sababu huyu tupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madina kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaleta picha mpya ajabu, na nyoyo zao Mwenyezi Mungu alizikusanya wakawa ni kama watu moja, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake waallafa baina qulubihim. Mwenyezi Mungu ni yeye ambaye aliyekusanya nyoyo zao zikawa kama ni moyo mmoja. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, lau ungetoa mali na kila kitu na dhahabu na pesa, ujaribu watu walete pamoja, au ukatumia mali yote iliyokuwa duniani ukajaribu kuwakusanya ukawaleta pamoja vile walivyokuja pamoja hivi sasa, ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum, aliwafanya wao wawe pamoja na nyoyo zao zote kuwa kama moyo moja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu azizun hakim, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni yeye ambaye ndo mtukufu na ni yeye ambaye ni hakimu, mwenye hukumu, mwenye kuhukumu, aliyekuwa na hikma zaidi. Maashara almuslimin, katika kuhamia Madina na baada alhijra ikawapatia Waislamu huria, freedom ya kufanya da'wa. Zamani Mtume sallam alikuwa hawezi kutoka nje ya Makka, na ikizidi alienda Taif, na Taif mwajua yaliyompata, tulitaja katika darsa za nyuma. Sasa ikawa Mtume sallam hawezi kwenda sehemu zingine kufanya da'wa, na hawezi kutuma masahaba kwenda mbali na Jazirat al-Arab, lakini kuhamia Madina mwanzo wa hijra ikawa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueneza Uislamu katika Jazirat al-Arab, kadhalika kueneza Uislamu mpaka ikafika kila mahali duniani. Sababu ya Uislamu kuenea ni Mtume kuhamia Madina, kwa sababu Mtume alipohamia Madina, hapo ndo da'wa na msafara ya da'wa ilianza kila mahali. Maashara almuslimin, sababu nyingine kwa nini hijra ilikuwa ni muhimu ni kwa sababu hijra ilionyesha mwanzo wa mwisho wa Waarabu kuabudu masanamu.
Warabu baada Mtume kufanya hijra ilikuwa ni mwisho wao. Sasa ile kuabudu masanamu ndo mwisho mwisho wanasafishwa. Sasa ikawa ndo wale wanaoabudu masanamu, anapozaliwa mtoto mpya katika Jaziratul Arab anakuwa ni mwenye kuelekea katika Uislamu, na wanakaa mbali katika kuabudu masanamu na wanakaa mbali katika ushirikina. Ndio maana hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muhimu, kwa sababu ilikuwa mwisho wa kuabudu masanamu. Kadhalika ilikuwa ni mwanzo wa Waislamu kunusuriwa. Nusra iliyokuwa kubwa zaidi ilianza na hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, kwa sababu ya wakati tutakwamia hapo. Tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia Madina katika nyumba ya Bani Najjar, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bani Najjar alishukia katika nyumba ya Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari. Sasa Abu Ayyub Al-Ansari aeleza masahaba vipi alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya nyumba yake na alipokuwa mgeni aliweza kuishi namna gani. Asema Abu Ayyub mwenyewe, nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alqism as-sufli min bait, alishukia sehemu ya chini ya nyumba. Abu Ayyub Al-Ansari nyumba yake ilikuwa ni gorofa, ilikuwa ground floor na gorofa moja. Sasa sema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamua kushukia katika nyumba ya chini, na mimi nikawa niko katika gorofa ya juu. Asema mimi na mke wangu tukashukia, tukaenda nyumba sehemu ya juu, gorofa ya kwanza. Usiku ilipofika, Abu Ayyub Al-Ansari alishtuka kutoka usingizi, akamwambia mke wake, namshi fawqa ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema itakuwaje, Mtume yuko chini yetu, sisi tukitembea tutatembea juu ya kichwa chake, haiwezekani. Usingizi ukamruka, na mke wake pia usingizi ukamruka, wakashindwa kulala. Fatanahu fakanu fi janib, wakajisukuma katika kona, wakitembea wanatembea katika kona ili wasipite juu ya nyumba ya nani, juu ya kichwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, angalia masahaba ridwanullahi alayhi. Yani mtu hata anaona haya asema vipi, na hakuna makosa, kwa sababu watamwendea Mtume atasema, ya Rasulullah, hatuwezi kupita juu ya kichwa chako, wewe gorofa ya chini, sisi tuwe juu, tutapita hivi mbele na wewe uko chini yetu, haiwezekani. Hata kulala pia wakashindwa kulala, wakatoka katikati ya nyumba wakalala kwa kona, ili wasiwe juu ya wanapita kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye anaona haya kupita juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mtu kama huyu atakuwa yuko tayari kumudhi Mtume? La, wallahi. Heshima na taadhim na mahaba, mapenzi ilifika kiwango hicho. Abu Ayyub na mke wake, falam yazal sahiran hatta asbah. Na pia walipojiweka katika kona ya nyumba pia hawakuweza kulala, kwa sababu walikuwa wanaogopa tusije tukalala kisha katika usingizi tukasongea tukasongea tukabingirika mpaka tukafika juu ya kichwa chake. Pia usingizi hawakulala mpaka asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa wapite juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari asema fi sabah, ilipofika asubuhi, ata Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Abu Ayyub alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi, na mimi niko tayari nimtoe fidia mamangu na babangu kwa ajili yako. Inni la akrah, mimi nachukia, wa u'dhimu an akuna fawqak, na ni jambo kubwa kwangu mimi niwe juu yako, ati wewe uko gorofa chini, mimi niwe gorofa juu, nitapita juu ya kichwa chako, nafsi yangu hainipatii. Watakunu tahti, na wewe uwe chini yangu. Fakun anta fil ulwi, na kuomba we hamia katika gorofa ya kwanza, lakini usinifanye mimi nipite juu ya kichwa chako. Wananzil nahnu fanakunu fi sufl, na mimi na mke wangu tutashuka tuende katika nyumba ya chini. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ya aba Ayyub, e baba ki Ayyub, as-suflu arfaqu bina wa biman yaghshana, ambia sisi, mimi kukaa chini Ni wepesi, ni sahali kwangu, na wageni wangu ni wengi. Sasa kila saa watu kuja kuingia kupanda juu itawasumbua na itawaletea nyinyi tabu, na wewe na mke wako pia nyumba yenu watu kuingia kila saa. Kwa hivyo mimi kukaa hapa chini ni bora kwenu, wala msione uzito kupita juu ya kichwa changu, si kitu kubwa. Abu Ayyub alikubali tu kwa sababu Mtume alimwambia, lakini bado roho yake alikuwa na dukuduku, tunavyosema kwa Kiswahili. Alikuwa bado ana, tunasema kidukuduku ilikuwa inamsumbua, sema mimi siwezi kuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema siku moja tukiwa katika nyumba ya juu, tukawa tuko na chombo ama kopo, na lile kopo lilikuwa lina maji. Asema lile kopo likaanguka, likavunjika. Ilipovunjika ilikuwa ina maji, na nyumba hizo wakati hizo haikuwa ni simiti kama hivi ilivyo sasa. So wakafanyaje? Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema tukachukua nguo qutna, mimi na mke wangu tukawa ni wenye kuchukua zile nguo na kupanguza panguza na kukausha, tukihofia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko chini na ile maji ianze kutona tona imwangukie. Maashara almuslimin, ilipofika asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na Abu Ayyub al-Ansari. Walipofika pale akamwambia, Rasulullah, mimi nakuomba hamia juu, mimi siwezi kukaa chini, mimi siwezi kukubali wewe ukae chini yangu. Wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akakubali. Faqabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakuna fil a'la, akahamia. Sasa usiku wa kwanza amelala, yoshtuka, yajua kwamba Mtume yuko chini yangu, tutapita juu ya kichwa chake. Wakaenda kwa kona, kukaa kwa kona, usingizi kawaruka, kwa sababu tusije tukalala tukawa usingizi umetubeba, we move, we move, tukibingirika tukibingirika, tukashukia katika sehemu ambapo Mtume amelala chini yetu, tukawa juu yake. Siku nyingine wako na chombo, ikipasuka ikivunjika kile kikombe inakuwa ni mtihani, kwa sababu ile maji inatiririka paka chini, sije kawa ni yenye kutona na kumwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari asema siku nyingine, sasa yueleza visa mambo ambayo yalitokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nyumbani kwake. Siku ya kwanza ni asija kapita juu yake. Siku ya kisa nyingine akaeleza chombo kuvunjika. Kisa cha tatu ambaye Abu Ayyub asema kunna nasna'u linnabii sallallahu alaihi wasallam asha, tulikuwa tukimwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula cha usiku, na tunapompelekea chakula cha usiku inaporudi, fa idha radda alaina fadlahu tayammamtu ana wa Ummu Ayyub, inaporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuna kitu imebakia, tulikuwa mimi na mke wangu Ummu Ayyub tukikula makombo, chakula iliyobakia kutoka mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile sahani. Wakitafuta nini? Walikuwa watafuta nini? Naam, wakitafuta baraka, wakitafuta baraka. Na hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa, lakini si kwa mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitafuta baraka kwake, na tutakuja tutaeleza wengine walifanya nini. Tutakuja tutamgusia Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, na kwa nini Abdullah ibn Zubair kuzaliwa kwake ikawa ni muhimu. Sasa miongoni mwao walikuwa ni Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapolala walikuwa wakikusanya majasho yake wakiweka katika chupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza, akishtuka akiuliza, ni ya nini hii majasho? Asema, ya Rasulullah, hii majasho tutaitumia katika kutibu wagonjwa wetu maradhi. Kila kitu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dawa, iwe ni majasho yake, iwe ni makombo yake, walikuwa wakifanya hivyo. Lakini hii ni hasa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peke yake, si kwa shekhe wala si kwa alim wala si kwa mwingine yote. Na dalili kubwa ni kwamba masahaba, hakuna watu wazuri baada ya Mtume kama masahaba ridwanullahi alayhim.
Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, alipokuwa akitawadha ile maji yake, wanapoosha maji na mwaika chini kwa kuosha mikono, ile maji walikuwa masahaba wakichukua wakiitumia. Hivi ndio walivyokuwa masahaba. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa hawakufanya hivyo. Na hakuna mtu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ummatu Muhammad kama Abu Bakar na Umar. Na masahaba hawakufanyia hivyo Abu Bakar na Umar. Na atabi'in wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa masahaba hawakufanyia hivyo masahaba. Kwa hivyo ukiona mtu anatawadha anabakisha maji akisema Mtume alifanya hivyo na mimi nafanyia, tuambie Mtume alikuwa na baraka, na wewe baraka hizo zitoa wapi? Wewe mwenyewe hauhitaji hizi baraka. Alhasil, mahali shahid ni kwamba sema tulikuwa tukiandaa chakula tukimpelekea, tukiona kitu imebakia tukikula mimi na tukila mimi na mke wangu. Maashara almuslimin, siku moja asema tukampelekea chakula. Asema kila siku tulikuwa tukimpelekea chakula tofauti tofauti. Siku moja tukaamua kuandaa chakula nyingine, design nyingine, lakini hiyo tukawa tumeongeza kitunguu, ama nyingine, riwaya nyingine imekuja basalan au thauman, kitunguu thaumu. Kitunguu mnajua ni ile kitunguu maji, sio? Kitunguu saumu ni tunaita al-thaum kwa kilo, au tunaita garlic kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa kile chakula kama kawaida, Abu Ayyub al-Ansari na Umu Ayyub wanafurahi, wamempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Ikirudi sahani, qala faraddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam ara liyadihi fihi athara, na sikuona chakula chombo kikarudi vile vile, na tukaona kwamba chakula haijaguswa. Qala fajituhu fazi'an, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya hofu na wasiwasi. Hali kama hii asema, faqultu ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niko tayari nimtoe fidia mamangu na babangu kwa ajili yako. Radatta ashaak, umerudisha asha yako, kwa nini? Walam ara fihi mawdhi'a yadak, na wala sikuona kwamba umegusa katika kile chombo mahali. Wa kuntu idha radattahu wa kunta idha radattahu alaina tayammamtu ana wa Ummu Ayyub mawdhi' yadak, na ulipokuwa ukirudisha mahali ulipogusagusa tulikuwa tukifuatiliza tukila. Sasa Abu Ayyub al-Ansari, nabtaghi bidhalika albaraka, asema tukifanya hivyo tutafuta baraka ya mkono wako. Fama mana'aka minhu, hii chakula tulikuletea asha ya leo, kwa nini umekataa? Why? Sasa Abu Ayyub al-Ansari mambo mingi nakuja kwa kichwa chake. Je, Mtume hajapenda chakula chao? Je, Mtume amejua kwamba wanakula makombo yake? Mambo mingi yalijiri katika nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, inni wajadtu fihi riha hadhihi shajara, nimepata katika chakula kuna harufu ya mti, kitunguu saumu ama ni kitunguu maji ulioweka. Wa ana rajulun unaji, na mimi ni mtu nazungumza na Mwenyezi Mungu na nazungumza na malaika wake, na sitaki nizungumze na Mwenyezi Mungu ama nizungumze na malaika Jibril ashuke kama mdomo wangu kuna harufu mbaya ya kitunguu ama kitunguu saumu. Abu Ayyub akauliza, aharamun hu, isije kwani hii mti ni haramu? Hii kitunguu na kitunguu saumu tulikuwekea kwa chakula ni haramu hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la walakinni akrahu, la si haramu lakini mimi sipendi. Mwenyezi Mungu hajawaharamishia. Kitunguu ni halali, kitunguu saumu ni halali, na Mwenyezi Mungu hawajaharamishia, lakini mimi sipendi kwa sababu inatoa harufu mbaya katika mdomo, na mimi ni mtu nazungumza na malaika na malaika hawapendi harufu ya kitunguu. Jibril anashuka, sitaki nimudhi Jibril kwa harufu ya kitunguu. Ndio maana tumekatazwa pia sisi tunapokuja kuswali msikitini, kama mtu amekula kitunguu apige mswaki. Kama umetoka hoteli hapa, hoteli yoyote umeenda ukakula, ukaja msikitini na una kitunguu katika mdomo, piga mswaki, harufu ibadilike. Na usije msikitini kama umekula kitunguu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikataza waumini waje msikitini kwa sababu tunazungumza na Allah, tunazungumza na Mwenyezi Mungu na malaika wake wamehudhuria. Ulama wakauliza wakasema, kama harufu ya kitunguu inakatazwa, je, yule mwenye kuvuta sigara ataambiwaje? Si ni mbaya zaidi?
Bila shaka, bila shaka. Alhasil, akauliza aharamun huwa, je, ni haramu hii kitunguu saumu na kitunguu maji ni haramu? Qala la walakinni akrahu, mimi sipendi, lakini Mwenyezi Mungu hajaharamishia. Abu Ayyub asema fa inni akrahu ma takrah, akasema ya Rasulullah, kama wewe hupendi kitunguu na mimi pia kwanza leo sipendi, sipiki tena nyumbani kwangu. Na hivi ndio ilivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Wadhālika lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kanat ta'tihi almalaika. Katika riwaya nyingine Mtume sallam alimweleza Abu Ayyub asema astahi min malaikati llah wa laysa bimuharram, alisema mimi nakataa kwa sababu naonea haya malaika wa Mwenyezi Mungu, na malaika wa Mwenyezi Mungu hawapendi harufu ya kitunguu. Sasa kama najua malaika wanakuja kwangu na Jibril anakuja kwangu, naona haya kuudhi watu ambao wamenikujia wageni wangu malaika wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana Mtume sallam akawa akifanya nini? Akawa hali kitunguu saumu. Maashara almuslimin, Abu Ayyub akasema toka siku hiyo lam nasna' li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman fihi shay'un min ath-thawmi au al-basali ba'd. Baada hapo asema Abu Ayyub al-Ansari, hatukuwa ni wenye kumwandalia Mtume sallam chakula kuanzia siku hiyo, chakula ambayo tumetia kitunguu saumu ama kitunguu maji. Kitunguu saumu onions, kitunguu maji ni onions, kitunguu saumu ni garlic, thum. Tayib, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema ilikuwa haipiti siku ila nyumbani kwetu tunaona tumeletewa chakula aina tatu kutoka maansar. Huyu ansar analeta chakula kwa nyumba ya Mtume, huyu ansar analeta chakula kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari apewe Mtume. Asema ikawa kando na sisi kumpikia, majirani kila siku walikuwa wakileta. Sasa ikawa ikija chakula aina nne aina tatu tofauti, yatanawabuna fi hamli ta'amihim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakibadilishana, huyu siku hiyo aleta, huyu siku ile aleta, huyu siku ile aleta. Sasa wakawa wameelewana, bwana usichukue thawabu yote Abu Ayyub, ameshukia kwako kupika kila siku kwako, thawabu yote usichukue, tuachie na sisi tumletee Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Wakawa sasa Abu Ayyub akawapatia ruhusa, wakawa wanawaletea chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupata hiyo chakula mpaka siku alipotoka akaenda nyumbani kwake, kwa sababu nyumba Mtume ilijengwa karibu na msikiti wake sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa inayokuja insha Allah nitawaletea kartasi yenye kuonesha nyumba ya Mtume ilikuwa vipi na msikiti ilikuwa vipi, ili iwe ni wadhih kwenu mupate kujua vipi structure ya nyumba ya Mtume ilivyokuwa. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea al-Ansar alipoona vipi namna alivyomkaribisha, akasema jazallahu al-ansaru anna khaira wala siyama Abdullah ibn Amr ibn Haram wa Sa'd ibn Ubada. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-Ansar, Mwenyezi Mungu ndo atawajazi khairi na Mwenyezi Mungu ndo atakaowalipa al-Ansar. Wamenikaribisha, wakanihudumia, wakanikirimu. Al-Ansar Mwenyezi Mungu tu ndo atawalipa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasema la siyama especially Abdullah ibn Amr ibn Haram wa Sa'd ibn Ubadata radhiyallahu, especially hawa wawili katika Ansar ambao waliomkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ni Abdullah ibn Amr ibn Haram na Sa'd ibn Ubadata radhiyallahu anhu. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mgeni kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari kwa muda wa mwezi mmoja, na asema kama ilivyokuja katika Tabaqat anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqama fi baiti Abi Ayyub 7 ashhur, wengine wakasema alikaa miezi 7. Na hakikatan ulama wanasema kikweli tukiangalia ni mwezi mmoja, kwa sababu ulama wanasema lianna bina almasjid an-nabawi wa bina hujrati lam yakun ya'khudh illa ayaman qalila. Ulama wanasema, wengine wamesema amekaa nyumba miezi 7, wengine wakasema mwezi mmoja, lakini ulama wanatia nguvu wanasema alikaa kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari mwezi mmoja peke yake, kwa sababu Kujenga kwa msikiti wa Mtume na nyumba zake na nyumba aliyojenga haikuchukua si ila siku kadhaa. Sasa kama nyumba yake iko tayari, kwa nini Mtume awe ni mwenye kukaa nyumba ya watu? Mtume sallam alikuwa hapendi kuwasumbua watu. Baada yeye kukaribishwa, mwezi umeisha, akahamia nyumba yake sallallahu alayhi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari, masahaba hawakusahau khairi aliyomfanyia Mtume, wala hawakusahau ihsan waliomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na masahaba walikuwa wakipata opportunity ya wakisikia Abu Ayyub al-Ansari amekuja katika mji fulani, sahabi alikuwa anaenda anamkaribisha, anasema wewe si ndio yule ulimkaribisha Mtume ndani ya nyumba yako eh? Sasa mimi nataka uwe mgeni wangu, nikukaribishe na nikufanyie khairi kama ulivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu ambao waliofanya hivyo ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu alisikia siku moja katika mji wa Al-Basra iliyokuwa Iraq, na wakati huo serikali ya Uislamu umeenea kila mahali. Ibn Abbas akasikia kwamba Abu Ayyub al-Ansari ameingia katika mji wa Al-Basra. Kisha, na hiyo ilikuwa ni zama ya khilafa ya Ali radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa, na serikali ya Uislamu umeenea mpaka Iraq, mpaka Masr, mpaka Sham. Sasa sehemu ya Iraq ilikuwa chini ya Ali radhiyallahu anhu. Akamchagua governor, akamchagua mwakilishi wake katika hiyo mji, amir katika hiyo mji awe ni Abdullah ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas ambaye ni familia ya Mtume, yeye pia yeye na Mtume sallam ni mabinamu, ni cousins. Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, an-Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tayib, aliposikia kwamba Abu Ayyub al-Ansari amekuja katika mji wa Al-Basra, mbio akaenda kumpokea. Akaona ni fursa al-adhima liradd al-jamil li Abi Ayyub, akasema hii ni fursa, Abu Ayyub alimkaribisha Mtume na mimi pia nitamkaribisha katika mji wangu, maadamu mimi ndo gavana, mimi ndo kiongozi, atashukia katika nyumba yangu ya uongozi. Kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim, Habib ibn Abi Thabit asema anna Aba Ayyub al-Ansari qadima ala Ibn Abbas al-Basra. Abu Ayyub al-Ansari aliingia mji wa al-Basra na Abdullah ibn Abbas ndo alikuwa ni kiongozi. Fafaragha lahu baitahu, na yeye ndo kiongozi pale, na kuna nyumba ya kiongozi wa amir pale. Abu Ayyub al-Ansari akapokewa na Abdullah ibn Abbas, akampeleka mpaka nyumba yake ya yeye ya governor pale. Akatoka katika ile nyumba akamwambia, wewe utashukia katika hii nyumba ya kiongozi. Kisha akamwambia, la asna'anna bika kama sana'ta bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nitakufanyia vile ulivyomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada hapo akamuuliza, kam alayka min ad-dain, uko na deni wadaiwa, niambie wadaiwa pesa ngapi? Abu Ayyub al-Ansari akamwambia, mimi kweli niko na deni 20,000, niko na deni ya 20,000, nadaiwa 20,000. Na hii haimaanishi mtu akiwa na deni ama akiwa na mitihani kwamba yeye ni mtu mbaya. Hasha. Abu Ayyub alimpokea Mtume na bado maisha yakawa magumu mpaka ikabidi achukue deni. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba mwanadamu hata uwe ni mzuri namna gani bado utapata mitihani ya kidunia. Maashara almuslimin, fa'atahu 40,000, akampatia 40,000. Wa 20 mamluka, akawapatia wafanyikazi 20. Akamwambia laka ma fil bait, na akamwambia kila kitu iliyoko ndani ya hii nyumba pia ni yako. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyumba yote iliyokuwa ndani akampatia, akamlipia deni lake, akamwongezea 20,000 juu yake, akampatia wafanyikazi 20, akamwambia pia chukua hiyo, hawa watakusaidia katika kazi zako. Maashara almuslimin, na hivi ndo ilivyo hali ya waumini. Ukisikia kuna mtu alimfanyia babako khairi, ukisikia mtu alimfanyia nyanyako khairi, ulisikia mtu amefanyia familia yenu khairi, ukisikia mtu amefanyia ndugu zako khairi na ihsani, lazima usimame naye, kwa sababu yule mtu pia yeye itafika siku anakuwa na haja na wewe utakuwa na cheo, na ukipata fursa ya kurudisha Wema rudisha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maneno haya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, mtu yote akiwafanyia khairi fanyeni bidii mumlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, na ikiwa hamuna njia ya kumlipa, fad'u lahu, muombeeni, hatta tarau annakum qad kafatumuh, hata mpaka muone kwamba huyu nimemlipa kwa kumwombea dua. Funzo tunayopata ni kwamba ukifanyiwa ihsani, wewe pia yule aliyekufanyia ihsani mlipe ile ile ihsani aliyokufanyia. Huwezi kumfanyia ihsani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema labda hali yako hairuhusu. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, na ikiwa hauna kitu ya kumlipa, fad'u lahu, muombeeni, hatta tarau annakum qad kafatum, muombeeni kila saa mpaka wewe mwenyewe ujue kwamba huyu nimemlipa kwa kumwombea kila saa. Ukipata fursa, ukijua dua inakubalika baina adhan wal iqama, ukijua mathalan uko mbele ya Kaaba, fulani alinifanyia khair, wacha nimwombee, wacha nimwombee, wacha. Unamwombea yule mtu mpaka Mtume sallam, hatta tarau annakum qad kafatumu, mpaka muone ya kwamba mumemlipa. Sasa Abu Ayyub Al-Ansari, Abdullah ibn Abbas aliona ni fursa, huyu alimfanyia wema Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni familia yangu, wacha na mimi nimlipe vile alivyomfanyia, kwa sababu alimwambiaje? La asna'annaka bika kama sana'ta bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nitakufanyia vile vile ulivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, hii nyumba kila kitu iliyoko ndani ni yako, deni yako yote nitakulipia, nitakupatia wafanyikazi 20 na pia nitakupatia 20,000 juu yake. Maashara almuslimin, khairi unayofanya pia kwa Abu Ayyub al-Ansari tunaona khairi unayofanyia watu fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku moja itakuja kukufaa, siku ambayo hukutarajia. Sababu ya Abu Ayyub Ansari deni lake kulipwa na yeye kupata khairi ni kwa sababu ya khairi aliyofanya miaka 40 iliyopita, kwa sababu khilafa ya Umar radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu ilikuwa ni takriban kwa muda baada ya miaka 30 au 20. Sasa baada ya miaka 20 ya hijra au 30 afwan, baada ya miaka 30 ya kumfanyia mtume kumkaribisha, after 30 years ile khairi aliyomfanyia mtume ikawa sababu ya yeye mambo yake kusahalishiwa. Sasa fanya wema na labda na ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hiyo khairi itakuja kukufaa siku moja, hata kama ni miaka 20 au 30 au 40, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawi ni mwenye kusahau amali khairi unayofanya. Wanadamu watasahau, lakini Allah anasahau. Baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam familia yake ikaenda ikachukuliwa pamoja na familia ya Abubakar radhiallahu anhu. Sasa walipokuja Zaid ibn Haritha na Aba Rafi' na wakaja kutoka Makka, pia wakawa ni wenye kuja, wakakuja pamoja na Fatima binti, kwa sababu Mtume alikuja peke yake na Abubakar. Fatima akachukuliwa, Umm Kulthum akachukuliwa na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya Khadija kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa nani? Saudata binti Zam'a. Sasa hu Saudata binti Zam'a pia akaletwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ayman pia akaletwa. Ummu Ayman ni mwanamke wa Kiafrika ambaye aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam babake kufa, mamake akafa, na akiwa na miaka 6, ni nani aliyekuwa akimwangalia, akimvisha, akimwangalia? Abdul Muttalib babu yake Mtume ndo alimchukua, lakini yeye alikuwa ni mwanamme, lakini alikuwa akimsimamia Mtume na kumlisha na kila kitu ilikuwa ni huu mwanamke wa Kiafrika ajulikana kama Ummu Ayman. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa kuna mtu yataka mwanamke wa pepo ni Ummu Ayman. Zaid ibn Haritha akaenda akamuoa. Zaid ibn Haritha akaenda akamuoa radhiallahu anhu. Sasa Ummu Ayman akazaa pamoja na Zaid ibn Haritha Usamata ibn Zaid. Usama ibn Zaid ambaye ajulikana kama hibbi Rasulillah, yeye yapendwa, babake yapendwa, mamake anapendwa, wote walikuwa karibu na Mtume. Zaid alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume. Alipokuwa Makka alipewa zawadi na Ummul Mu'minin Khadija, na Zaid radhiallahu anhu alipokuja katika hali wa familia yake waliposikia Zaid yuko Makka, wakaja wakalipa pesa, wakasema kwamba tukutaka rudi kwa familia yako, Tutalipa pesa urudi, kama watu walikuiba wakakuuza, kwa sababu zamani watu walikuwa wakichika mtu wakimuuza kama slave, kama mtumwa. Maashara muslimin, Zaid akasema mimi sikubali, afadhali mimi nibakie chini ya Muhammad kama mja kuliko mimi kurudi kwa familia yangu. Namna alivyompenda Mtume sallam, nani ambaye hangempenda? Wallahi leo sote tungepata fursa kukaa na Mtume sallam, tuone nuru ya uso wake na akhlaq yake, wallahi ungempenda moja kwa moja. Hata maadui zake walikuwa wakimpenda. Sasa Zaid akawa aliposikia kwamba mwanamke wa peponi ni Ummu Aiman, japokuwa ni Mwarabu na Ummu Aiman alikuwa ni Mwafrika, akamuoa na akapatikana mtoto ajulikana kama ni Usama ibn Zaid. Na Usama ibn Zaid ndo akawa ndo anayependwa zaidi, mpaka tutakuja insha Allah katika Fath Makkah, watu wakiogopa kumwambia Mtume, tumtume nani aende akamwambia, tumtumie nani akaenda akamwambia, wasema Mtume Usama, Usama yupendwa na Mtume. Sasa hii ni familia Mtume alikuwa akipenda. Sasa Zainab lakini hakumfuata Mtume sallam, na familia yake haikumfuata mtoto wake Zainab. Kwa nini? Mume wake alikataa kumwachilia, alisema huu ni mke wangu, simwachi. Na mume wake Zainab alikuwa ni kafiri, hakuwa Muislamu. Tayib, na upande mwingine Abu Bakar radhiallahu anhu, Aisha akaletwa na Ummu Ruman mke wa Abu Bakar akaletwa na Abdullahi akaletwa na pia akaja Zaid, akaja pia Asma binti Abi Bakar. Na Asma alipokuwa akimhudumia Mtume sallam na alipokuwa na kumfanyia khidma Mtume akifanya hijra, alikuwa na mimba, amebeba mtoto ndani ya tumbo lake. Alipokuja katika mji mtukufu, alipokuja kutoka mji mtukufu wa Maka akaja katika mji mtukufu wa Madina, akawa ameletwa hijra. Mayahudi waliokuwa pale walikuwa wasema, sisi tumewalaani hawa Waislamu, hawatawahi kupata watoto wa kike, wa kiume, wote watapata watoto wa kike. Na Asma alipokuja tu Maka, alipokuja Madina, haikuchukua muda akazaa mtoto, na alipojifungua, afwan, akajifungua mtoto, na alipojifungua yule mtoto akazaa mtoto wa kiume. Sasa Waislamu wakafurahi, hasatan Muhajirin walifurahi, walisema maneno ya Mayahudi ni uongo, wallahi Mwenyezi Mungu ametupatia katika Muhajirin mtoto wa kiume. Na Waislamu wote walifurahia kuzaliwa kwa Abdullahi ibn Zubair ambaye mamake ni Asma binti Abi Bakar. Kwa haraka, kwa sababu ya muda, Abdullah ibn Zubair alikuwa baadaye akaja kuwa ni viongozi wakubwa katika mji wa Makka na akawa ni viongozi wakubwa katika dola ya Kiislamu. Kisha Abdullah ibn Zubair alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni shujaa. Na sababu ya yeye kuwa shujaa, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitu inajulikana kama hijama. Hijama mnajua mtu kuumikwa kutolewa damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa ile damu akaiweka katika chombo, akaambia nenda kaimwage na uizike mahali. Akaenda akarudi Abdullah ibn Zubair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ile damu ulipeleka wapi na ile uchafu? Asema, Rasulullah, nimepeleka mahali ambapo hakuna mtu anaweza kufikia. Mtume akajua huyu amekunywa ile damu. Sasa ikawa sababu yeye kupata nguvu sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Zubair akawa ni shujaa, akawa ni mwenye nguvu. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizia sahabi mmoja anayejulikana kama Al-Bara ibn Ma'rur, akaeleza mimi nimekuja Madina na huyu alikuwa mtu wa kwanza aliyenipa mkono katika Bai'at al-Aqaba, yuko wapi? Masahaba akamwambia Rasulullah, alikuwa mgonjwa. Ansar akamwambia maradhi yake ilipozidi akasema nielekezeni katika qibla na mimi nataka munielekeze Makka. Kisha akamwambia nikikufa pia munielekeze kwa Al-Kaaba na wala msinielekeze Bait al-Maqdis. Akasema na mali yangu, thuluth ya mali yangu nataka mtume anapokuja Madina asihitaji mali, mpatie thuluth ya mali yangu yote apewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na thuluth ya maji, 33% ya mali hii hapachukua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wadkhilhu jannataka. Akasema ya Rabb, msamehe na mhurumie na muingize katika janna. Waqad fa'alt, na Mwenyezi Mungu alimuingiza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile mali madamu amenipa mimi Mimi nawarudishia watoto wake mayatima, irudi kwao iwaangalie. Sasa Madina ilipoingia, masahaba walipoanza kuja Madina na watu wakawa wengi, walishindwa kukaa Madina kwa sababu ya homa na maradhi. Na maradhi ikawa ni nyingi, mpaka Abubakar na Bilal wengine wakasema wacha turudi Maka, hatuwezi kukaa tena Madina, afadhali kule na joto na tuteseka, lakini hii maradhi na homa namna hii ilikuwa haiko Maka. Mpaka wakawa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuomba na nusra ikapatikana. Hii maradhi iliwaathiri masahaba kiwango gani mpaka wakasema afadhali turudi Maka tuteseke kuliko kukaa hapa na maradhi haya. Na suluhisho ilipatikana vipi? Inshallah tutaizungumzia katika darasa inayopita. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.